Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allah leo tunaingia katika hadithi yetu ya 10, imepokelewa na Abdurrahman bin Sakhrin ambaye ni Abu Huraira. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amuridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ta'ala tayyibun la yakbal illa tayyiban. Amini usiamini, Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora wala havikubali ila vibora. Wa anna Allah amara almu'minin bima amara Allah bihi bima amara bihi almursalin, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini zile zile amri alizowaamrisha mitume. Faqala ta'ala, Allah akawaamrisha mitume akasema, akawaamrisha waumini akasema, ya ayyuha rusul kulu min at-tayyibati wa'mal saliha. Walipoamrishwa mitume wameambiwa, enyi mitume, kuleni katika vilivyo vibora na fanyeni matendo mema. Waqala ta'ala, pia Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Na Allah akawa anawahutubia waumini, enyi mlioamini, kuleni vilivyo salama, vilivyo vibora katika vile ambavyo tumekuruzukuni. Thumma dhakara rajulan yutilu safara. Halafu Rasuli baada ya kusoma hizi aya akamtaja mtu yutilu safara, mtu huyo ni msafiri aenda safari ya muda mrefu. Ash'atha aghbara, mtu mwenyewe nywele tim tim kwa urefu wa safari na ugumu wa safari. Aghbara, amejaa vumbi kali. Yamuddu yadai ila samaa, ya Rab, ya Rab. Mtu huyo msafiri anyanyua mikono yake kuielekeza mbingu akisema, ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haramu. Bahati mbaya sasa anachokila yeye ni kile cha haramu. Wa malbasuhu haram, pia na alichokivaa ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, kubwa zaidi ni kwamba chakula alichokila toka utotoni kalelewa kwa chakula cha haramu. Fa anna yustajaba la, Rasuli anatuuliza, hivyo ndio mwatarajia Mtu huyu ataombewa dua, atakubaliwa dua yake. Nini faida za hadithi hii? Hadithi hii yatufaidisha wazi kwamba mimi na wewe tukichague tunachokila. Tunachokila hivi leo, je, ni cha halali au cha haramu? Na kabla ya mimi na wewe kukichagua tunachokila, bila shaka tutizame kimetolewa wapi. Kabla ya mtu kuidiriki riziki, anakuwa na sababu ya riziki, na sababu ya riziki ni kazi unayoifanya wewe. Je, unachokula wewe wakila kwa kuwa umetoka kuuza vinyago, au wala hiki kwa kuwa umepokea mshahara wako, wewe ni ofisa serikalini au kwa mtu umeajiriwa? Faida miongoni mwa faida za hadithi hii, kila mmoja wetu atizame kazi anayoifanya, maana siyo kazi yoyote ile inayojitokeza ndio ukaiona ni kazi ukaamua kuifanya. Hapana. Afahasibtum annama khalaqnakum abasa, hivyo ndio mnatarajia mwafikiria kwamba tumekuumbeni hivi hivi. Allah anasema wa anna ilaina la turjaun, na mnahisi kwamba kwetu nyinyi hamtorejeshwa. Hivyo watarajia kama kweli waamini siku ya Kiyama, watarajia twaenda kiamani kwa ajili gani? Hivyo wafikiria twaenda kiamani kwa ajili ya sherehe au kwenda kuhesabiwa? Kama umejisahau, utambua twaenda kiamani kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa, na atalohesabiwa mja la mwanzo ni swala la riziki yake, kaipata vipi riziki yake? Na tumeona wazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametueleza, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini zile zile amri alizowaamrisha mitume, akawaeleza mitume, ya ayyuha rusul, enyi mliotumwa, kulu minat-tayyibati wa'malu saliha, kuleni katika vilivyo vibora visivyo vya haramu na fanyeni matendo mema. Halafu akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kulu minat-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vilivyo vibora katika mlivyoruzukiwa. Halafu Rasuli baada ya kusoma hizi aya na kututanabaisha kwamba mimi na wewe tumeamrishwa kama walivyoamrishwa waliotumwa, akatutajia jamaa, thumma zakara rajulan, akatutajia jamaa. Jamaa yupi? Yutilu safara, amechoka yu maji kwa safari anayokwenda, ashghatha, nywele timtimu, maana ana siku nyingi safarini, hata kuchana nywele hawezi. Akhbara, kajawa na vumbi, vumbi limemjaa kwa safari ya mguu anaokwenda naye, kwa kipando chake cha punda alichokipanda. Bahati mbaya jamaa yenyewe yamudu yadai, ananyoosha mikono yake miwili juu. Bahati mbaya, mat'amu haram, chakula chake ni cha haramu, wa malbasuhu haram, na vazi lake ni la haramu, wa ghudhiya bil haram, na mtu huyu amelelewa kwa yale ya haramu. Anna yustajaba la, hivyo ndio mwafikiria mtu huyu ajibiwe dua yake. Katika faida za hadithi hii ni kwamba kula vya haramu, kuvaa vya haramu ni sababu ya dua kutokukubalika. Haitoshi kwamba mtu kala vya haramu tu au kavaa vya haramu tu, bali kumlisha mwana vya haramu, kumvisha mwana vya haramu yaweza ikawa ni sababu mwana huyu akifika ukubwani hata dua yake isikubaliwe. Kama tulivyoona, waghudhiya bil haram, amelelewa kwa vya haramu huyu.
Tujiulize, tunachowalisha wana ni kipi? Cha halali au cha haramu? Na mwezi tulionao ndio kabisa kila mmoja anataka aombe dua yake, ndio tuna matatizo jamani. Na tutawaona likifika kumi la mwisho la Ramadhani, tutawaona baadhi ya watu hata kutoka nje ya msikiti watakuwa hawapendelei kutoka nje ya msikiti. Wengine wataaga majumbani hasa. Maana ana nini? Ana lake lengo. Lake lengo lipi? Adiriki Lailatul Qadri, aombe dua yake, mambo yake yamkalie sawa. Hadithi imetutanabaisha kwamba mambo yetu hayatutukalia sawa hata kama tutatafuta Lailatul Qadri, kama kweli tumevitanguliza vya haramu. Kumbe kuanzia muda huu mimi na wewe tunaweza tukaanza kufanya istighfar ili tukienda kuitafuta Lailatul Qadr tuidiriki wakati hatuna vya haramu tulivyo navyo. Tunaingia katika hadithi ya 11. Ana Abi Muhammad al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Hii ni hadithi imepokelewa kwa baba yake Muhammad, naye ni nani? Ni Al-Husayn mtoto wake Ali ibn Abi Talib. Anasema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika niliyoyahifadhi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni yafuatayo: daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, epukana na yale uliyo na shaka nayo, uyaelekee uyafanye yale usiyo na shaka nayo. Daa ma yaribuka, wachilia mbali ulio na shaka nayo, ila ma la yaribuka, na uyafuate yale usiyo na shaka nayo. Hadithi yetu hii yatuepusha, yatuasa tujiepushe na mambo ya utata. Jana tulisoma hadithi inayozungumzia shubuhat, inayozungumzia ya utata. Kwa hiyo hadithi yetu hii yaungana na hadithi yetu ya jana. Nini faida ya hadithi yetu ya 11? Ni kwamba mambo yote ya utata yatamuingiza kwenye haramu mtu muda wote, kama tulivyoona jana. Hadithi yatufaidisha ni lazima kila mmoja wetu ajitenge na mambo ya utata, maana kama alivyozungumza huyu ni mjukuu wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema hafidhtu, nimehifadhi min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Rasuli. Ina maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimuweka kitako, amueleza mjukuu wake, mjukuu wangu, halahala mtina macho, dama yaribuka, jiepushe na lolote lile utalokuwa na shaka nalo, ila mala yaribuka, ulielekee usilo na shaka nalo. Insha Allahu Taala, hadithi hiyo tumeisoma na tumeona faida yake. Kama tulivyokuelezeni ni kwamba hadithi hizi ni hadithi ambazo kwamba yeyote katika watu wa fani tofauti ndani ya dini ataondoka kuzitumia hizi hizi kwa kubainisha fani yake. Lakini hapa sisi hatubainishi fani yoyote miongoni mwa fani za hadithi, tunapata tu maana ya juu juu, maana nyepesi nyepesi ya hadithi zenyewe. Kwa mujibu wa muda, dakika zenyewe ni 30, muda wenyewe ndio huu, watu wanaenda kufanya makazi. Lakini itakuja siku insha Allah tutabainisha kwa mujibu wa fununi tofauti, fani tofauti. Tunaingia katika hadithi yetu ya 12, tutakoma kwenye hadithi yetu ya 12. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu, Mwenyezi Mungu Amueradhi qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min husni islami mri'in tarku ma la yu'ni. Maneno malaini unayaona. Min husni islami mri'in, kama kuna wema ataufanya mtu katika Uislamu wake, tarkuhu, basi wema wenyewe tarkuhu ma la yuni, ni kuacha kwake yale yasiyomuhusu. Hadithi inasema min husni islami mri'in tarkuhu ma la yuni, kama kuna wema ataufanya mja ndani ya Uislamu wake ni kuto kushughulikia yasiyomuhusu. Hadithi inatufaidisha kwamba mimi na wewe tuyashughulikie yenye kutuhusu tu, lisilotuhusu tujiepushe nalo. Wewe si imamu, mwachie imamu aendeshe mambo yanayomuhusu. Wewe ni maamuma, shughulikia lako, rakaa zako mbili, umeswali faradhi huyo, wasikiliza darsa huyo, subiri siku utapewa fursa ya uimamu. Hata kama wewe ni shekhe, hata kama umezikushanya elimu, madamu wewe siye shekhe wa hapa, madamu wewe si imamu wa hapa, wewe ni maamuma. Usilishughulikie lisilo lako, pamoja na elimu ulionayo. Sikueleze mimi na wewe, hakuna zawadi yoyote tuliyoikushanya katika elimu, ndio tumekuwa ni kimbelembele kuwaingilia maimamu katika mambo yao. Min husni islami mri'in tarkuhu ma la yunihi, katika wema wa Muislamu ni kuto kushughulikia yasiyomuhusu. Mimi na wewe tunao majirani zetu, twayawacha ya kwetu, twawashughulikia ya majirani. Umbea umetuzidi. Rasuli amesema utitu jawami alkalim, nimepewa maneno machache, lakinahu adhimu bil maana, maneno machache lakini yamekushanya maana iliyo kubwa. Hadithi hii ipachike popote pale utakotaka kuipachika, itaingia. Una lako boti na mwenzako ana lake boti, ya nini ushughulikie lake boti? Kama nasaha mfuate mnasihi ili ufikie ufanisi ni kadha, lakini yasiwe ni majungu. Una yako teksi naye ana yake teksi, nyote ma taxi drivers. Iweje uanze majungu anapochomoka mwenzako na mteja? Kama nasaha mfuate, mweleze ili ufikie ufanisi. Naona iwe kadha, iwe kadha, iwe kadha. Na kuasa hadithi hii ichukue ipachike popote, itaingia tu, lazima itaingia tu, utake ukutaka. Na yeyote ataifanyia hadithi hii kazi atajikuta ni mpendwa wa watu. Maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ili usalimike upendwe na watu, na ili usalimike upendwe na Allah. Ukipendwa na pande zote mbili hizi, moja kwa moja umesalimika. Sasa akakupatia dawa vipi utapendwa na watu? Akakueleza vichukie viliyoko mikononi mwa watu, utapendwa na watu. Muachie gari lake aliendesha anavyotaka, Labda umpe nasaha, na nasaha ni kumkabili mtu, sio kumzungumza mtu kando. Na hali kadhalika, vichukie viliyoko mikononi mwa watu, utapendwa na wote. Ya pili, ili upendwe na upande wa Allah, ipe dunia kinyongo, ichukie dunia, utapendwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesoma hadithi tatu, tumezipata faida zake. Kama kuna maswali twayakaribisha, la hakuna tutakoma hapo insha Allah. Uwanja wa maswali kama ya naam. Sheikh anauliza swali.
Uliza baba.
Naam,
Zungumza hadithi ya
sogea huku bora.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe alinukuu hadithi inayozungumza sisi vipi maombi yetu yakubaliwe kwa Allah. Azungumza ile hadithi, nafikiri sote tumeisikia. Sasa kutokana na hali za sasa hivi za kimaisha, sote tunazielewa, asiyekula haramu basi japo moshi wa haramu twala. Huu ndio ukweli wake kutokana na hali hizi za sasa hivi. Sasa hizi hali zinasababishwa na sisi wenyewe ama pengine viongozi, ama hizi hali zitakuwa ziko vipi mpaka tuweze kufikia huko hadithi inapotaka tufikie?
Asante sana, swali kila mmoja amelielewa. Uhakika wa mambo, mimi kama muongozwa nina mchango wangu, na yeye kama muongoza kiongozi ana wake pia mchango. Kivipi? Tumeishi katika mifumo ya riba. Mifumo ya riba, lau viongozi wangejiepusha wenyewe wasituletee hii mifumo, isingekuwepo. Ndio maana nikasema kiongozi ana nini? Ana wake mchango. Ama yeyote atayesingizia umaskini kwa kutaka kumtwika mzigo mtawala, tutasema hapana. Na kama nilisema ninao wangu mchango mimi kama muongozwa, hakuna kiongozi yeyote aliyelazimisha mlango wako umkodishe jamaa aje auze vinyago. Sijui kama tupo jamani. Hebu tizama visiwa hivi ambavyo ni visiwa vya dini, na hapa utake ukutaka, na ukitaka tumtoe paka kirobani ili uone ukubwa wake, si tatizo, tunamtoa. Zanzibar ndio kitovu cha Uislamu Afrika. Kabla ya Uislamu haukufika Afrika eneo jingine lolote, tayari Uislamu upo wapi? Upo Zanzibar. Wamesoma hapa watu wakubwa wakubwa kutoka nchi tofauti. Binafsi ya Malcolm X, kama mnamsikia Malcolm X, katika za sababu za kumuua auliwe mapema iwezekanayo, tumeelewana? Sababu alikuwa tayari ameshafungasha mzigo wa nguo na mikate, anakuja kusoma wapi? Zanzibar. Watu wakaona Malcolm X akifika Zanzibar, hapana. Waliko Waislamu wenziwe, hapana. Malcolm X akirudi kutoka Zanzibar arudi hapa kwetu Marekani, hapana. Maana atatoka kule na zawadi ya elimu, hapana. Wakamuundia njama. Miongoni mwa sababu Zilimpelekea kuuliwa ni hizo. Kwa hiyo lau viongozi wangejitahidi hata kukataza watu marufuku vinyago au sijui nini, pengine wewe ndio ungepiga debe kumshajisha jamaa na vinyago, maana ndio umemkodisha. Kwa hiyo hakuna ataisingizia lolote ugumu wa maisha kwamba ugumu wa maisha ndio umesababisha afungue mlango auweke kinyago. Hapana. Kwa nini usiweke hata nguo? Kama swala ni utalii, kama swala ni utalii, hivyo hakuna hata nguo ukaziweka pale ambazo ni mubah. Ni sahihi kwamba ni vigumu sana kwa enzi zetu tulizonazo mtu aepukane na swala la haramu, na hadithi imeshatuonesha kwamba hii haramu ndio tusababisha dua zetu sasa nini zisikubaliwe. Ndio shehe anauliza, anasema itakuwaje? Maana yeyote ambaye atajiepusha na kula haramu, japo moshi cheche za haramu zinafanya nini? Zinampata. Kijana tulia, kijana tulia.
Omar,
Cheche za haramu zinafanya nini? Zinampata. Uhakika wa mambo na kuomba mimi na wewe tusijitengeneze mazingira nini ya haramu, tusijitengenezee mazingira ya kula nini haramu. Na ndio maana hadithi ya jana inaambatana na hii ile ambayo inasema famanitaka shubuhat inal halala bayinun wa inal harama bayinun wa bainahuma umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas famanittaqa shubuhat, mpaka kule hadithi nasema ala wa inna likulli malikin hima wa inna hima Allah maharimu. Tambueni kwamba kila mfalme, kila mmiliki ana nini? Ana eneo miliki lake, inaelewa mipaka, inaeleweka mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, tambueni kwamba mipaka ya Allah, ya miliki ya Allah ni yale aliyoyaharamisha. Allah ameharamisha vinyago, wewe ndio wamfungulia jamaa aje auze vinyago. Ama yule ambaye kwamba atajikuta moshi umemrukia pasina ya kukusudia, tena hapo maswala mengine, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Hadithi hii ni hadithi ya mwanzo, na tukakueleza katika lolote unalolifanya isome hadithi hii. Inasemaje? Innamal a'malu binniyat, watu hulipwa kwa mujibu wa nia zao. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba hatakuja kulipwa yeyote ila ni lile alilolinuia. Kwa hiyo yawezekana mtu akajikuta amekurubia au moshi wa haramu umemrukia, akijua tayari kwamba huu ni moshi wa haramu umemrukia, atafute namna ya kuepukana naye. Ama ukimrukia pasina yeye kujua, basi anasameheka, maana hakuna lolote alilolikusudia kwamba anaingia ndani. Kwa hiyo ukijikuta moshi unaanza kukurukia na ukatambua mapema, sita hapo hapo ulilokuwa umelifanya, pengine ukasameheka. Ama ukiendelea baada ya hapo, ni mtihani mkubwa. Sina uhakika kama swali nimelijibu Sheikh.
swali umelijibu?
Nimelijibu? Sheikh anasema swali tumelijibu. Kama kuna jengine swali, zipo dakika karibu 2, 3, 4, dakika 7 hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salaam.
Mimi nauliza kwamba katika hali yetu mazingira sasa hivi mahoteli ni mengi, hoteli ni nyingi za kitalii,
Naam. Hoteli. Naam. Naam.
na vijana wetu na watoto wetu ndio wengi wanaofanya kazi humo. Je, hukumu ya watu hao iko vipi?
Asante.
Na baadhi ya mahoteli wanauza pombe,
Naam, baadhi ya mahoteli.
Baadhi ya mahoteli ndani ya hoteli hayo inauzwa pombe, na baadhi ya mahoteli hayo wanaoingia mle ndani sio mke na mkewe hasa, si mume na mke.